Na soka la Tanzania namna ambavyo linakwenda kwa sasa. Ukiangalia Taifa Stars imedili, imepita, imefuzu kuelekea AFCON 2024, lakini pia Twiga Stars tumeona jana wameweza kupata ushindi na kuweza kutoa Cameroon, I mean Ivory Coast, hivyo wana hatua moja mbeleni kuweza kufuzu AFCON mwakani 2024. Lakini pia ukiangalia Simba na Yanga uzito uliokuwa nao kuelekea klabu bingwa Afrika, unalizungumziaje soka la Tanzania kwa ujumla?
Bwana, mimi soka la Tanzania kwa sasa hivi nalizungumzia kwamba limekuwa sana, hasa ukizingatia timu zetu zote tunaona zinafanya vizuri, ukianzia ngazi ya vilabu, timu za taifa zote zina mwelekeo mzuri. Kwa mimi naona soka la Tanzania limekuwa.
Na wazungumzaji Twiga?
Twiga bwana, nazungumzia ni timu nzuri kwa sababu tumeona wenyewe jana tumeweza kuitoa timu ambazo tulikuwa hatujawahi hata kuzitoa, hata kufikiria kuzitoa tulikuwa hatujawahi, lakini namna ya tulivyocheza jana tumeweza kuwaondosha timu ngumu, timu kubwa, timu inatokea taifa kubwa. Hapo ndo tunaamini kile kitu ambacho watu wanazungumza kwamba soka la Tanzania sasa linakuwa, na kweli limekuwa. Kwa unaona sasa tunaenda kutarajia mambo makubwa zaidi ya haya tunayoyaona hapa.
Mimi naitwa Masudi Ibrahim. Ni shabiki wa Simba, ila ni mdau wa mipira. Sio kama ni shabiki wa Simba tu, kama naipenda Yanga vile vile, ila ni shabiki wa Simba.
Unalizungumziaje soka letu la Tanzania kwa sasa?
Kwa kweli kwanza namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, kwa sababu motisha anayotoa ni mkubwa sana. Hii kutoa motisha kwa unapa fedha, kutoa pesa kwa ajili ya wachezaji, kwanza amefanya soka likue. Watu wamepata motisha, wachezaji wamepata morali ya kucheza mpira. Umeelewa? Umeona kama jana Mama Samia alichokifanya, akatoa pesa kwa ajili ya timu yetu ya taifa ya wanawake. Ile inawapa mtisha hata watu baadaye kuweza kuupenda mpira. Kwa kweli uzito wa Simba na Yanga sasa hivi ni mkubwa kulingana na hamasa ya viongozi. Umeona kama viongozi wamefanya sasa hivi, kwanza wanahamasisha sisi wote mashabiki tusishangilie timu moja. Pindi timu yetu inapocheza na timu pinzani, tuwe kitu hichi, tuwe kitu kimoja. Kwa tunajenga umoja, na unapojenga umoja, umoja ni mshikamano, utengano ni udhaifu. Umeelewa bana? Kwa maana unachokiona mpaka sasa hivi timu zetu zitafika mbali. Kama timu ya Simba itafika mbali kulingana na jinsi uchezaji wetu tunavyocheza mpira. Mchezo tu, Simba anacheza mpira, Yanga anacheza mpira. Umeelewa? Na tegemea mpaka sasa hivi kesho kutwa Yanga atashinda, Simba atashinda na taifa tutafika mbali zaidi.
Kwa jina naitwa Yasini Ramazani, natokea mkoa wa Morogoro. Soka letu ninavyoliona litafika mbali sana kutokana na sasa hivi. Kwanza nachoshukuru Mungu kwamba hata Watanzania sasa wanafahamu maana ya mpira. Si umeelewa? Na pia hata uongozi wetu pia wa mpira wanatambua kwamba tunatakiwa tufike sehemu gani. Na ndio maana unaona Simba anafanya vizuri, Yanga anafanya vizuri. Ukiangalia hata hizi timu ndogo ndogo nazo pia zinapanda, zinafanya vizuri. Si umeelewa? Ila lakini tunatakiwa sasa hivi sasa tunatakiwa tushikamane. Umeelewa? Kwa mfano kama Yanga ikicheza, umeelewa? Basi Simba natakiwa tuwape support, au Simba ikicheza natakiwa Yanga itoe support ili tufike mbali zaidi. Kwa mfano kama Morocco. Morocco wakienda kucheza labda timu nyingine, labda kama Simba ikienda kucheza kule Morocco, labda na hata Wydad, umeelewa? Wale watu wa Morocco, wale mashabiki wa Morocco wanavaa jezi ya taifa. Sio, umeelewa? Wanavaa jezi ya taifa, wanashangilia timu ambayo ipo pale Morocco. Basi hata sisi pia tunaweza kuwa kama ikija labda timu yoyote hapa Tanzania, tunatakiwa cha kufanya kitu kimoja. Tuvae jezi ya taifa, umeelewa? Au aidha tuvae jezi ya timu ile, tushikamane ili mpira wetu ufike mbali zaidi. Naamini mpira utafika mbali zaidi. Na pia hata uongozi pia unafanya vitu vizuri, kama hawa TFF wanafanya kitu kizuri.
Naitwa Saleh Yusuf Saleh, kwa jina maarufu la ofisini naitwa Badija. Mkazi wa Morogoro, Kiona Magorofani.
Sawa, unalizungumziaje soka la Bongo?
Soka la Bongo naizungumzia kwamba limepiga hatua. Tumepiga hatua kubwa inayopendeza kwa Tanzania, sababu Watanzania ni watu tunayependa mpira, lakini tulikosa timu ya taifa inayotuhamasisha, lakini kwa sasa hivi tumepata timu ya taifa ya wanaume inayotuhamasisha na wanawake inayotuhamasisha. Kwa na vilabu vyetu vimefanya vizuri sana katika mashindano ya Afrika. Simba na Yanga ziko vizuri. Sasa imefikia hatua mpaka timu za Afrika baadhi zinatuogopa sasa Tanzania kwamba kuna timu na kuna klabu ya timu ya taifa. Tuko vizuri.
Sawa. Sasa zamani si rahisi kuona timu kama Twiga Stars Kuweza kufanya vizuri kama namna ambavyo vinafanya sasa hivi. Unawazungumziaje Twiga Stars hasa kwa kipondo ambacho wamempa Ivory Coast jana?
Yani kuhusu Twiga Stars yao timu ya taifa ya wanaume yote nasukumizia nguvu kwa serikali yetu ya sasa hivi, hasa kwa mama. Mama amekuwa ni mtu wa kutoa nguvu sana support ya upande wa mpira. Anahamasisha, anaweka nguvu. Yaani tunaweza kusema ni shabiki namba moja wa timu zote mbili wa mpira. Mpaka vilabu, mama ni shabiki namba moja.
Natoa maoni yako.
Kwa majina anaitwa Mansuri Lamia Mgidange. Makazi yangu ni Mkundi.
Sawa, unalizungumzaje soka la Bongo?
Soko la Bongo nalizungumzia kwa kiurefu zaidi kwamba limetanuka na limekuwa. Sawa. Tunachoomba tu viongozi wa soka Tanzania, sawa, wajitahidi kukuza vipaji kutoka chini kwenda juu ili watu waweze kufika tunakotakiwa kufika kimataifa zaidi.
Sasa unalizungumzaje swala la Twiga Stars kuweza kuwatoa Ivory Coast wakati miaka ya nyuma si rahisi timu ya Tanzania kuweza kuwatoa timu kubwa kama zile?
Inshallah. Ni kwamba ambao viongozi wapo kwenye Twiga Stars, sawa, inamaanisha wanajuhudi na wanajitahidi kufanya vile inavyostahili, na ndio maana wamefika hapo walipofika.